Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Wakati huu rais wa Urusi yupo katika mkutano wa CSTO, lakini katika mkutano huo ametoa hotuba akisema kwamba uzalishaji wa mfululizo wa makombora ya Oreshnik umeanza. Lakini pia alitangaza wiki iliyopita kiongozi huyo wa Urusi na amefichua majaribio ya mafanikio ya mfumo wa kombora jipya la Oreshnik la hypersonic. Lakini leo kwa ombi la wenzake alishiriki maelezo zaidi juu ya kombora hili la Oreshnik. Rais Vladimir Putin anaeleza juu ya kombora hili na sifa zake kwa ujumla. Anasema, kwanza nataka mfahamu kwamba uzalishaji wa mfululizo wa Oreshnik umeanza, lakini hatimaye tutachagua njia za uharibifu kulingana na asili ya shabaha zitakazochaguliwa na vitisho vinavyoletwa kwa shirikisho la Urusi, Putin alisema katika kikao cha shirika la mkataba wa usalama wa pamoja CSTO katika baraza lao la usalama. Alifichua sifa mpya kutoka katika kombora hilo la Oreshnik akisema, kwanza, kichwa cha kombora hilo hufikia nyuzi joto 4000 na kuifanya kuwa na uharibifu mkubwa. Chochote katika eneo la mlipuko hugawanyika katika chembe za msingi na kimsingi kukigeuza kuwa vumbi. Oreshnik inaweza kulenga hata miundo iliyohifadhiwa vizuri, iliyozikwa sana na kuifanya kuwa na ufanisi dhidi ya maeneo yenye ngome. Ingawa si silaha ya maangamizi makubwa sana, nguvu zake bado zinaweza kusababisha uharibifu mkubwa bila hata ya kuwa na kichwa cha nyuklia. Kombora hilo limeundwa kwa ajili ya mashambulio sahihi kabisa, kuhakikisha shabaha za thamani ya juu zinazopigwa kwa usahihi wa kutisha. Lakini wengi sasa walitaka kufahamu, je, linaweza likapiga kwa ukubwa wa kiasi gani? Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika mkutano huo alizidi kulielezea kombora hilo la Oreshnik akisema kwamba kombora hili ni la masafa mafupi. Ni kombora ambalo wakati huu anapolifanyia majaribio wakati wa kujibu mashambulio ya makombora ya masafa marefu kwenye mikoa ya Bryansk na Kursk. Anasema kwamba kwa kweli katika kukabiliana na mashambulizi ya makombora masafa marefu yanayoendelea katika eneo la Urusi kama ilivyoelezwa tayari, tutajibu ikiwa ni pamoja na kuendeleza majaribio ya Oreshnik katika hali ya mapigano. Putin alielezea wanachama wa CSTO kwamba Urusi ililazimika kufanya majaribio ya kombora la Oreshnik kujibu mashambulio ya makombora ya masafa marefu kwenye mikoa ya Bryansk na Kursk. Kwa kweli katika kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya masafa marefu yanayoendelea katika eneo la Urusi kama ilivyoelezwa tayari, tutajibu ikiwa ni pamoja na kuendeleza majaribio ya Oreshnik katika hali ya mapigano, Putin alisema katika kikao cha mkataba wa usalama wa pamoja wa Baraza la Usalama la shirika la SCTO. Aliongeza kuwa Urusi sasa ina makombora kadhaa tayari ambayo yatatumika na ni ya Oreshnik. Katika kesi ya kurushwa kwa wingi kwa makombora ya Oreshnik katika shambulio moja, nguvu zao zingelinganishwa na zile za silaha za nyuklia, aliongeza. Anasema kombora hili ukilitazama unaweza ukasema ni la nyuklia, lakini ni kutokana na nguvu iliyokuwa nalo. Kulingana na wataalamu wa kijeshi na kiufundi, katika kesi ya kurusha makombora haya kwa kikundi kikubwa ambayo ni Oreshnik kadhaa iliyozinduliwa kwa nguzo katika urushaji wa kombora moja, nguvu ya kombora hilo italinganishwa na matumizi ya silaha za nyuklia, Putin alisema na kuongeza kuwa kila kitu katika kitovu cha mlipuko kimegawanyika katika sehemu, chembe za msingi na kimsingi hubadilika kuwa vumbi. Walakini Putin alifafanua kuwa Oreshnik sio silaha ya maangamizi makubwa kama ilivyo nyuklia, lakini ni silaha sahihi sana ambayo haina mzigo wa nyuklia na ambayo haiwezi kukamatwa na mfumo wowote wa kuzuia makombora ambao nchi yoyote duniani inayo. Anasema wakati huu ana uhakika hakuna nchi yoyote yenye uwezo wa kuweza kulidungua kombora la Oreshnik. Ni kombora zito ambalo kwanza lina spidi ya hali ya juu, lakini pia lina uwezo wa kufika kwa muda mfupi sana, akieleza kwamba kwa mfano kutoka nchini Urusi hadi nchini Uingereza lina uwezo wa kutumia dakika 30 tu, lakini ndani ya baadhi ya mataifa kama vile Ujerumani ni ndani ya dakika 15 mpaka 20. Hata hivyo, amesema kwamba Urusi itaendelea kurusha makombora ya aina hiyo nchini Ukraine ikiwa Ukraine itafuata kile ilichoelezwa na wale inayowafadhili kwa maana ya Marekani pamoja na Uingereza, lakini mpango upo kwa ajili ya kushambulia mataifa ya magharibi ikiwa ni pamoja na Uingereza na Ufaransa pamoja na Marekani yenyewe ambayo wakati huu ipo katika utawala wa Joe Biden.
Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo yanayolihusu kombora la Oreshnik ambalo rais wa Urusi Vladimir Putin ameelezea kwa mapana zaidi na uwezo wake katika kufanya mashambulizi. Basi kupitia The World News una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.